Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Ma'ashara almuslimin, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye pia ametujalia pia siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufahamu na kutambua dini yake kwa ujumla. Katika silsila ambayo tunaendelea nayo silsilatul iman, na tukitumia katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, kikiwepo vitabu mbalimbali, lakini kitabu Ash-Sharia cha Imamu Al-Ajurri au Abu Bakar Al-Ajurri. Jana tulikuwa tuko katika nukta ambayo tulisoma babu maarifatu ay yaumin nazalat hadhihi al-aya, kujua hii aya al-yauma akmaltu lakum dinakum iliteremka katika siku gani, ambayo tukajaribu kugusia ilikuwa ni siku ya Arafa, siku ya Ijumaa. Kisha tukaja katika hadithi pia Uislamu kujengwa kama bunya al-Islam, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano, na tukasema tukataja baadhi ya riwaya ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amesema. Kisha tukaja hata katika hadithi ya Jibril vile vile, ndani yake imetaja mambo mengi ambayo na hapa ndio kadhia imani. Tunasema kwamba imani si kutamka peke yake, bali pia al-amal, matendo ni katika imani, kama ambavyo tutaona katika darasa zinazofuatia au zinazokuja. Sasa leo tuya katika milango kama miwili hivi, babu dhikri afdal iman ma hu wa adna al-iman ma huwa. Hapo tunataja mlango wa kutaja imani bora ni ipi na imani ile ambayo adna ya chini ni ipi. Hapa hadithi alipokea Abi Huraira, an Abi Hurairata, kutokana na sanadi yake imekuja hadathana Abu Jafar Ahmad, imekuja sanadi mpaka kwa Abu Huraira. An Abi Hurairata, naikata sanadi sasa. An Abi Hurairata qala qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-imanu bid'u wa sittuna au bid'u wa sab'una shu'batan, imani ina matawi 63 au 69. Bid'a, neno bid'a linaanza linatumika ni neno linaanza 3 mpaka 9. Kwa hiyo unaweza ukasema al-imanu bid'u wa sittuna, ina imani ina matawi 69. Au unaweza ukasema imani ina matawi 63 au 65 au 67 au 69 mwisho. Au bid'a wa sab'una, au imani ina matawi 73, 79, 74, yote sawa matawi. Afdaluha, katika tawi bora kabisa la juu la imani, la ilaha illallah. Hii ndio tawi la juu la imani. Na hapa tukasema huko mwanzo tumeanza kwamba ilikuwa Mtume alayhi salatu wasallam ndio neno aliyokuja kulitangaza, kwa sababu la ilaha illa ndio kalimatul Islam, ndio kalimatud din, ndio kalimatut tauhid. Kwa hiyo alikuja kuambia watu waseme la ilaha illallah, na la ilaha illallah ina sharti zake, ina wajibati zake, ina hukuku zake, ina nguzo zake. Kwa hiyo jamaa, semeni la ilaha illallah ndio imani ya juu. Ikitekelezwa vizuri hili neno, hii ndio imani ya juu katika tawi la juu kabisa, la mwanzo kabisa ni hilo. Kisha wa adnaha imatatul adha ani tariq, imani ya chini kabisa, tawi la mwisho maanake ni kuondoa maudhi njiani. Kuna miba, kuna chochote njiani ambayo kibaya kinaweza kikadhuri watu kwa ujumla, unatakiwa ukiondoe. Lakini walhayau shu'batun min al-iman, na haya pia, kuwa na haya ni tawi katika imani. Kwa katika matawi ya imani pia ni watu kuwa na haya. Haya manake kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuto kuingia katika yale ya haramu kwa sababu Allah anakuona. Haya ni katika mambo ya haya, haya ni katika imani. Yale ya haramu yote, hata kama mtu hayupo, umuone haya kwamba Allah anakuona, ni tawi, ni sehemu katika imani hiyo pia. Na njia zimekuja katika imani kwamba hii ni hadithi ambayo tayari imekuja na riwaya kama hizo.
Lakini pia pili sasa, baada ya kujua kwamba kumbe imani ya juu ni la ilaha illallah, kisha kuna matawi yanayofuata sasa. Lakini pia kujua babu dhikri ma dalla ala ziyadati al-iman wa nuqsani, mlango unaofahamisha imani kwamba inazidi na kupungua. Na pia katika milango muhimu kujua imani huwa inazidi na imani pia inapungua. Na hivi ndivyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa ilivyo, kwamba wanaamini kwamba imani inazidi na imani inapungua. Na hapa ndo unakuja katika taarifu katika imani sasa. Kwa hiyo katika taarifu ya imani, wal imanu amalu wa qawlu wa niyya, imani ni matendo na, ni kuna amalu pia vile vile, kuna matendo, kuna maneno, kuna nia. Fahuwa itiqadu biljinan wa iqraru billisani wa amalu biljawarih, kuitakidi kwa moyo, kukiri kwa ulimi na pia kupatikana amali, matendo, sio kutamka peke yake. Hii katika taarifa ya imani ya Ahli Sunna wal Jamaa wanasema wal imanu, kama tulivyoona katika riwaya, al iman qaul wa amal wa niyya, fahuwa itiqadu biljinan wa iqraru billisani wa amal biljawarih. Wa itiqadu biljinan au alqalb qawluhu wa amaluhu, faqawlu alqalbi maneno au faqawlu, maanake moyo pia una maneno. Maneno ya moyo huwa maarifatuhu, ni moyo kumjua Allah, au amalu, au matendo ya moyo vile vile, watasdiquhu, na kusadikisha, min amali. Kwa hiyo kusadikisha ni katika matendo ya moyo. Kwa hiyo hakika moyo pia katika matendo yake ya moyo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile katika matendo pia vile vile ya moyo vile vile kusadikisha. Min amali, katika matendo ya moyo aridha, kuridhia, wataslim, kujisalimisha kwa Allah, walmahabba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni katika vile vile matendo ya moyo, walinqiyad, kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala ni katika matendo ya moyo. Kwa hiyo moyo una amali, una matendo, na qaul, maneno ya moyo ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo ya moyo aridha, kuridhia, kujisalimisha, kumpenda Allah, kumfuata, yote ni katika matendo ya moyo. Kwa hiyo faqaul, qaulu alqalb wal lisani. Kwa hiyo tukisema maneno, moyo una maneno na moyo na ulimi una maneno, na moyo una matendo vile vile, na viungo vile vile. Watasdiku yakunu bilqalb wal lisani wal jawari. Kwa hiyo kusadikisha kunakuwa kwa moyo na kwa viungo vile vile, na vile vile kwa ulimi vile vile. Kwa wal imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil masiya, imani inazidi kwa kumtii Allah na kupungua kwa maasiya, na ina matawi kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyoashiria, kama tulivyosema alipoulizwa imani ya juu kabisa ni nini, akasema alaha la ilaha illa Allah, ndio imani ya juu. Wa adnaha imata, imani ya chini kabisa ni imatatu al-adha ani tariq wal haya'u min au sha'u min al-iman. Ikiwa hivyo sasa, katika taarifu hii, kwa imani inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa maasia, na ina matawi 69 au 79. Tawi la juu katika imani ni la ilaha illallah. Tawi la chini katika imani ni kuondoa maudhi njiani. Walahu ura kathira, na ina misingi mingi katika imani. Au pia vile vile katika misingi ambayo mizito au thiqal. Na moja katika misingi pia mizito kuna alhubbu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah ni msingi katika misingi ya imani. Walbughdhu fillah, kuchukia kwa ajili ya Allah ni msingi katika misingi ya imani. Walmuwalatu fillah, kupenda kusaidiana kwa ajili ya Allah ni msingi katika misingi ya imani. Kuteteana kwa ajili ya Allah, kumtetea Muislamu ni msingi katika misingi ya imani. Kumpenda Muislamu ni msingi katika msingi wa imani. Kumpenda muumini ni msingi katika msingi wa imani. Kumchukia, kuchukia kwa ajili ya Allah, kumchukia asiyokuwa nini, msingi katika msingi ya imani. Walmuadatu fillah. Na katika matawi ya imani Ma huwa aslul imani, kuna matawi yanaingia katika msingi ya imani. Maanake imani ina wajibat na ina usul. Katika misingi ya iman, yazulu imani bizawali. Mtu kwamba katika matawi ya imani kuna matawi ambayo yanaitwa ni msingi katika msingi wa imani. Tawi hilo yazulu al-iman bizawali, imani itaondoka kama huu msingi, ili tawi litaondoka. Wayanqudh au yanqudhu, na au imani inaondoka kabisa na moja kwa moja, au yanqusu au inapungua. Katika msingi ya imani, tawi la imani ni tauhidi, la ilaha illallah. Tauhidi la ilaha illallah ni tawi, ni msingi katika msingi wa imani. Ikikosekana hakuna imani katika moyo wa mtu. Waswala, na swala pia ni msingi katika msingi wa imani. Ikikosekana swala hakuna Uislamu wa mtu. Ala zawali asli imani, kwa sababu imani itakuwa imeshaondoka hiyo kwa kuacha swala moja kwa moja. Moja katika misingi pia, wa minha, hii ni misingi katika misingi ya imani, iko mingi, lakini hapa nitaendelea kutaja angalau kidogo kidogo ili tuweze kufahamu. Lakini katika wajibat, imani pia ina wajibu. Kwa hiyo kana kwamba tunasema kuna usulul iman na kuna wajibatul iman. Misingi ya iman ambayo tayari hii ikikosekana imani inaondoka na mtu anakuwa si Muislamu. Na pia imani ina mambo ya wajibu, yani katika wajibatul iman, mambo ambayo wajibu lazima uyafanye katika imani yako, mambo ambayo umelazimishwa uyafanye katika wajibatul iman. Yanqusul iman, imani itapungua mtu kama hatafanya yale mambo ya wajibu katika wajibu wa imani, imani itapungua. Ndio maana moja katika mambo ya fardhi ambayo tutayataja baadaye. Lakini ima imani ipungue kama umevunja wajibu katika wajibatul iman, au imani iondoke kabisa moja kwa moja kama umeingia katika msingi wa imani. Kalhubbu fillah, kama kupenda kwa ajili ya Allah ni msingi. Kama hupendi kwa ajili ya Allah, maana imani inaondoka hiyo. Na uchukie kwa ajili ya Allah, kama hufanyi hivi, imani inaondoka. Lakini katika wajibatul iman, imani haiondoki. Na hapa ndio kunaingia katika kabairi dhunub, katika mazambi makubwa. Mtu hawezi kutolewa katika Uislamu akivaana na mazambi makubwa, akavaana na wizi mfano, au na zinaa, au na hukukul walidain, kabairi dhunub, yani yale mazambi makubwa ambaye hayamtoi mtu katika Uislamu, katika imani yake. Na moja katika wajibatul iman, mfano jirani yako, kukaa na jirani vizuri, kumsaidia jirani pia vile vile ni moja katika wajibatul iman. Au ikhtifa, au kuvaana katika mambo ya haramu, kazina, kama vile zina, vile vile mtu kuzini. Hii ni anaingia katika wajibatul imani. Wajibu wa imani yake alikuwa ni kuacha kuzini, akazini hatoki katika Uislamu. Uislamu bado anao, bado ni Muslim, Muislamu, lakini imani yake itakuwa tayari ishapungua. Kama tulivyosema, imani katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa inazidi na kupungua, inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumwasi. Akiingia katika maasi imani inapungua, lakini maasi yenyewe manake katika kabairi dhunub, katika mazambi makubwa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu, kama vile zinaa au vile vile shurbil khamr, kunywa pombe au wizi. Wasahibu la yakfuru, atakayevaana na haya mambo hakufuru. Wala yazulu anhu aslu imani, wala imani haiondoki, bado anakuwa ni Muislamu, lakini murtakibu kabair au kabira, amevaana na mazambi makubwa, imani yake bali yankusu bidhalika iman, bali imani yake itakuwa imepungua. Fala yakunu min almu'minina, hawezi kuwa ni katika waumini watakayekwenda kuingia peponi tu baada ya kuhukumiwa aende peponi moja kwa moja, bali atakuwa atakana kama atakuwa tahta almashia, atakana akaingizwa motoni kwanza, mwisho baada ya hapo ndio akatolewa baada ya makosa yake ili aingizwe peponi. Katika matawi ya imani, ma huwa min kamali imani, katika matawi ya imani kuna matawi ambayo kazi yake yanakamilisha imani, kama vile kuondoa maudhi katika njiani, kuwa na ahadi, husnul ahad, ahadi kuwa nzuri. Maana Mtume alayhi salatu wasallam ameahidi, mtu akiahidi ahadi aitekeleze. Haya ni katika mukammilati imani, katika mambo yenye kukamilisha imani. Almustahabu, fala mtu hapati mazambi kama hataondoa matawi njiani. Maudhi akakuta njiani kuna miti hajaondoa, huwezi kusema kwamba amepata mazambi, bali huyu atakuwa mfano kama angefanya imani yake ingekamilika zaidi. Kwa katika matawi ya imani yako hivyo.
Wa alayhi fal-imanu aslu la yasihu al-iman illa bi. Kwa hiyo imani ina matawi, ina msingi. Imani yako haiwezi kuwa sahihi, huwezi kuwa Muislamu wa sawa mpaka ukamilishe hii misingi katika misingi ya imani ambayo tutaendelea kuitaja katika hizi silsila za darasa zinazoendelea. Na imani ina kamali, ina mambo yenye kukamilisha imani kama vile kuondoa maudhi njiani, haya yanakamilisha imani yako, au kumsaidia jirani yako ambaye anakamilisha imani. Jirani labda anaumwa, ukampelekea chakula, anakamilisha imani. Au kuna wajibu katika wajibatul imani, mfano hapa inaingia katika kabairi dhunub. Kama mtu hatatekeleza mambo ambayo ni wajibu aliyolazimishwa kuyafanya, hajayafanya, hapa tayari imani yake imepungua na anapata dhambi na ataenda kuadhibiwa kwa kadri ya kosa aliyopana nalo. Muda uliokuwa linaingia katika wajibu katika wajibatul iman, au kwa lugha nyingine inaingia katika mambo ambayo ya kabairi dhunubu, katika madhambi makubwa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Nadhani haya tutaendelea nayo ili tuone. Kwa hiyo tukitaja babu dhikru ma dalla ala ziyadati imani wa nuksanihi, ziada imani, kinachojulisha imani inazidi na kupungua. Mfano katika hadithi ya Abi Huraira imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha adhnaba, Mtume alayhi salatu wasallam anasema